Lazima chama chetu kijielekeze katika kuhakikisha tunapunguza umaskini kwa Watanzania. Na moja ya njia za kupunguza umaskini ni kuhakikisha kwamba vile vitu ambavyo vinachangia kwa kiasi kikubwa kupunguza kasi ya maendeleo kwa watu wetu vinashughulikiwa. Maeneo mengine nimepita ikiwemo Bariadi, Lamadi, nimetoa maelekezo kwa waziri wa utalii. Na hapa nitayarudia tu maelekezo niliyotoa kwa waziri wa utalii, wa maliasili na utalii, Mheshimiwa Pindi Chana, kwamba serikali ichukue hatua za haraka kudhibiti matukio ya tembo na viboko kwenye maeneo haya. Tunataka wananchi wetu waishi bila hofu. Wananchi wetu wafanye kazi za maendeleo na ziwe na tija. Na hiyo ndiyo njia pekee ya kupata maendeleo ya kweli katika nchi yetu. Kwa hiyo katika jambo hili, Mheshimiwa Mbunge, tunaungana na wewe katika kulitolea maelekezo. Natoa wito kwa taasisi za serikali kutotoa kazi ambazo hazina fedha. Wasitoe majukumu kwa wananchi wa kandarasi kama fedha haipo kwenye bajeti, kwa sababu kwa kufanya hivyo wanawaua kibiashara wananchi wetu. Mtu anatumia fedha zake kufanyia jambo akijua atarudishiwa, atalipwa na serikali, inapita miaka minne mitano, eti kwa sababu hamkutenga bajeti. Kama hamjatenga bajeti, achaneni na kazi hiyo mpaka mkiwa mmetenga fedha ndio mfanye mshughulike na kazi inayokusudiwa. Kwa hiyo nitoe wito kwa taasisi zote za serikali. Lakini la pili, ukiacha madeni yenu yote hayo ya milioni 800, endeleeni kujitahidi kuyalipa. Lakini la huyu aliyekuja hapa leo mbele ya katibu mkuu wa chama, mwezi huu usiishe baba. Mwezi huu usiishe, mlipeni. Habari ya stakabadhi ghalani ni sera ya Chama cha Mapinduzi. Baada ya utafiti wa kina uliofanywa na wataalamu mbalimbali katika nchi yetu, tukaandaa sera ya uchaguzi ya CCM ambayo inaitwa Ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ilani ya mwaka 2020 2025. Kwa hiyo tukienda kwa wananchi tukauza ilani yetu, tunaenda kuwaambia wananchi, mkituchagua tutafanya 1 2 3 4. Moja tuliyoyataja ni stakabadhi ghalani, na wananchi wakatuchagua. Kwa hiyo ukawa ni mkataba kati ya CCM na wananchi kwamba tutatekeleza sera ya stakabadhi ghalani. Kwa hiyo hii si sera isiyoeleweka, hii ni sera ya Chama cha Mapinduzi. Na msingi wake ulikuwa kwamba wafanyabiashara wakubwa wanapanga vikao, wanapanga bei, wanaumiza wananchi. Wananchi kwa maelfu walikuwa wanaumia kwa bei. Kuna vitu vingine vinavyouzwa sasa shilingi 4,000 vilifika mpaka 400 kwa kilo. Uongo kweli? Ndio hali ilivyokuwa wakati huo. Lakini Chama cha Mapinduzi sio chama mfu. Ni chama ambacho kinaenda kikitazama hali kila siku. Tukirizika sasa, maana tumesema hata utaratibu wa sasa wa kuandika ilani ya Chama cha Mapinduzi tutawashirikisha wananchi. Wananchi watashirikishwa, watoe maoni yao, wangependa nini kiwepo. Wananchi wakituambia kwenye maeneo yote ya nchi yetu kwamba stakabadhi ghalani inawaumiza, bora wafanyabiashara wakubwa wakubwa ndio wapewe hayo mabiashara waje wawamalize, CCM itasema sawa, kama mna hamu ya kumalizwa malizweni, au sio? Kwa hiyo kwa sasa ni sera ya Chama cha Mapinduzi, sio sera isiyoeleweka.
Mapinduzi ya teknoloji nchini Tanzania yanaendelea kupiga hatua kwa kasi zaidi, na hii imesaidia vyombo vingi vya habari nchini Tanzania kutoa habari zao kwa jamii kwa wakati sahihi, kwa sababu teknoloji inaruhusu wao kuwapa habari wananchi wa Tanzania kwa wakati huo. Sasa sisi kama CMB Bright TV tumejipanga kwenye engo mbalimbali kuhakikisha taarifa zetu za habari muhimu za kijamii zinakufikia kwa wakati sahihi, kwa sababu bwana, teknoloji inaturuhusu kukupa habari.
Kwa muda ulio sahihi zaidi. Taarifa zetu za kijamii, michezo, burudani, interview za wasanii mbalimbali zinafika kwako kupitia simu yako ya mkononi. Nenda pale YouTube search CMB Bright TV utaona huduma zetu za habari mbalimbali kama nilivyokuambia pale, habari za kijamii, michezo, burudani na interview za wasanii mbalimbali ndani na nje ya Tanzania. Lakini kama una shughuli ya kwako, una kitchen party, birthday party, una harusi, una msiba, unataka uluke live, CMB Bright TV tuko kwa ajili ya kwako. Tupigie simu yetu ya mkononi 0678978301, 0678978301 au 0768329782, 0768329782, au fika ofisini kwetu Bunju Usalama, Dar es Salaam, au tutafute kwenye mitandao yetu ya kijamii, tunatumia CMB Bright TV. Usiogope, bei zetu ni za kizalendo zaidi. Ala.